Na mtazamaji bwana, moja kati ya vitu ambavyo sasa hivi hapa vina make headline huko mtandaoni bwana ni hizi video za Harmonize Konde Boy akiwa yuko pamoja na KAJALA. Kama unavyoelewa bwana, hawa ni watu wa bata sasa hivi, ni kwamba wana have some fun, wana enjoy maisha. Ni kwamba mara nyingi tumekuwa tukiwaona wakiwa katika occasion mbalimbali, katika sehemu mbalimbali wakiwa wana enjoy. So this time around bwana, ni kwamba tumeona kwanza kabisa majira ya jana, majira ya jioni, tumeona Harmonize Konde Boy alikuwa yuko kwenye boti. Kama kawaida alikuwa yuko kwenye boti pamoja na KAJALA Masanja. Moja kati ya video ambazo zimemeke headline zaidi ni baada ya Harmonize kuonekana akiwa yuko kwenye boti, lakini sio tu yeye peke yake, kulikuwa pia kuna celebrity mwingine wa Kitanzania ambaye anafahamika kwa jina la Kusah. Bwana Kusah ambaye ni mume wa Aunty Ezekiel, na yeye pia alikuwepo katika hiyo boti, na video ambayo Harmonize alijirekodi akiwa yuko na Kusah bwana imemeke headline. Watu wameshindwa kuelewa kwamba ni washikaji waliamua tu have fun, wamekutana tu humo kwenye boti, au kuna collab au kuna project ambayo wanaifanya hivi karibuni. So Harmonize amerekodi hii video akiwa yuko na Kusah, alafu Kusah akazungumza na kumsifia, kumpa maua yake Harmonize akimuita teacher, kijana mwenye kipaji zaidi Tanzania.
My brother. Everybody meets Kusah. Teacher. Yeah, yo, I go by the name Kusah. He's the most talented boy, Bumbuli boy. Kusah, what's up? Yo, man. Don't pray.
Yeah, so video hiyo bwana imefanya peji mbalimbali zimekuja kuripoti kuhusiana na hii issue. Kwa mfano hapa bwana, kuna peji wamekuja wameandika hapa kwenye caption kwamba bwana, hii ni video ambayo ameiposti Harmonize muda mfupi uliopita kwenye Insta story yake, ikiwa inamuonyesha akiwa yuko na msanii mwenzake Kusah akimwagia sifa nyingi kwamba Bumbuli Boy kuwa ni mwenye kipaji kikubwa. Yani Harmonize amemsifu pia Kusah kwamba ni kijana mwenye kipaji kikubwa. Je, unatamani kuwasikia kwenye wimbo wa pamoja Konde Boy akiwa ameshirikiana na Bumbuli Boy ama Kusah, waje na wimbo wa namna gani kuhusiana na upambanaji kwenye maisha au mapenzi? Hapa kuna page imekuja kuandika hivyo na wadau of course wamekuja kuweka maoni yao hapa katika comment section. Kuna mtu hapa ameandika kwamba bwana kiboko. Kuna mtu amesema kwamba bwana wapendwa na uza, okay, kuna mtu amesema kwamba bwana waandike nyimbo kuhusiana na upambanaji, mambo ya mapenzi tumeyachoka. Mwingine anasema kwamba bwana itakuwa noma sana, mzee baba Kusah hanaga utani, lakini pia tunamfahamu Konde uwezo ambao yuko nao. Umeona bwana. Kwa hiyo hao ni wadau wamekuja kuweka hizo comment baada ya kumuona Kusah akiwa yuko na Harmonize. Wadau wanatamani kuona kolabo kati ya hawa wawili. Lakini pia peji nyingine hapa wamekuja wameandika hapa kwamba bwana, kolabo ya Harmonize na Kusah unahisi itakuwaje? Kwa mfano tukipata kolabo kutoka kwa Harmonize na Kusah unahisi kwamba itakuwa ni ngoma ya aina gani? Wadau, peji nyingine imekuja imeuliza hivyo na watu of course wamekuja kuweka maoni yao hapa. Kuna mtu anasema kwamba bwana itakuwa ni ngoma kali sana. Mimi namuonea huruma sana Kusah maana, lakini ukizingatia kwamba mimi namuonea huruma sana Kusah maana atapotezwa vibaya mno humo ndani. Kwa mwingine anasema kwamba bwana Kusah atamfunika sana Konde. Huamini kama huamini njoo na hoja yako. Kuna mtu hapa amekuja kucomment hivyo. Kwa mwingine amesema kwamba bwana, kwani siku hizi Konde Boy Kiswahili ndio basi tena anaongea Kiingereza tu, Kiswahili amesahau. Kwa mtu anasema kwamba bwana, nauliza kuhusiana na hawa vijana wanapataje pesa, unaniuliza kuhusu kuku hawa wa kazi gani? Okay, kuna mtu amekuja kuandika hivyo. Haya, okay. Hizo ni peji mbalimbali zimekuja kuripoti kuhusiana na hii issue, lakini pia tumekuja kufuatilia kwa undani zaidi kwamba Kusah imekuwaje ame hang out na Harmonize hivi kwenye boti. Tumekuja kujua kwamba kumbe bwana, hii ilikuwa ni moment ambayo hawa wadada hawa, wale ma celebrity wa kike walikuwepo wamekutana katika sehemu moja kwa ajili ya kula vyakula na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo walikuwa kwenye boti, kuna project walikuwa wanafanya, kuna content walikuwa wanashuti, alikuwepo KAJALA, alikuwepo Wolper. Umeona bwana? Wadada wote hawa walikuwepo sehemu moja, Irene Uwoya, bila kumsahau Aunty Ezekiel, Martin Kadinda na watu wengine kibao. Yani wadada wengi sana wa hapa mjini bwana, wote walikuwepo kwenye hii bot. Umeona bwana, kwa hiyo ndio maana wanaume wao nao pia walikuwemo. Kwa hiyo Kusah bwana alikuwepo hapo pamoja na hawa kama vile Aunty Ezekiel akiwepo, Kusah naye pia obviously anaweza akawepo. Kwa hiyo ndio sababu ambayo imemfanya, of course kwa vile KAJALA yupo na Harmonize naye pia alikuwepo. Kwa hiyo hii ndio imefanya Kusah na Harmonize wakalinki kwenye hii bot.
Lakini pia baada ya hayo yote, jioni kabisa, majira ya jioni, ni kwamba kuna video nyingine tena Harmonize akawa ameziposti kupitia kurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story, ikiwa inamuonyesha yuko na Kajala Bennett bumper to bumper, yani wako karibu kabisa na Kajala. Na katika video hii bwana, tumeona Harmonize bwana akiwa tumemwona Konde Boy akiwa anazungumza pale na Kajala na akidai kwamba bwana sasa hivi hatokuwa tena na ukaribu naye, japokuwa wapo kwenye mapenzi na mapenzi yao yamenoga, lakini yeye Harmonize anadai kwamba hatokuwa na ukaribu sana na Harmonize, na Harmonize anadai kwamba hatokuwa na ukaribu na Kajala kutokana na kwamba sasa hivi hapa ni mwezi wa Ramadhani umeanza. Kwa hivyo basi hakuna mambo ya kusogeleana, hakuna mambo ya kugusana, kwani Konde anadai kwamba yupo kwenye mfungo, kwa hiyo anaogopa kabisa kumsogelea Kajala. Jambo ambalo wadau wengi sana huko mtandaoni bwana wamekuja kuweka maoni wakidai kwamba ni kitu ambacho hakiwezekani, kwani Harmonize bwana kuwa mbali na Kajala hata kama ni Ramadhani hawezi, kwani Harmonize tunamuona mara nyingi sana anakuwa yuko very clingy, yani yuko karibu mno yani na Kajala. Kwa hivyo basi swala la yeye kusema kwamba eti ataanza kuwa mbali na Kajala kwa mwezi huu wa Ramadhani kwani amefunga hataki kugusana gusana naye ni kitu ambacho wadau wamehisi kabisa directly kwamba Harmonize hilo swala hatoliweza.
When I'm with you, that's how I do. We are gonna.
So nataka hapa umsikilize Harmonize mwenyewe alipokuwa anazungumzia mada hiyo.
No touching, no hugging. I'm fasting. You're fasting. I
Harmonize hapo amesema kwamba no touching, no hugging, I'm fasting, you fasting, bye. Yani akiwa anamaanisha kwamba hakuna kuhagi, hakuna kukumbatiana, hakuna kugusana. Mimi ninafunga na wewe pia unafunga, kwa hiyo kwa heri. Hicho ndo kitu ambacho amekizungumza Harmonize hapo akiwa yuko na Kajala.
No hugging. I'm fasting. You're fasting. I
I've been dreaming of my whole life.
Yeah, so page mbalimbali of course zimekuja kuripoti. Kwa mfano hapa kuna page amekuja ameandika kwamba bwana, hii ni video ikimuonyesha star wa mziki nchini Tanzania Harmonize TZ akiwa na mpenzi wake Kajala, huku akiweka wazi kuwa kwa mwezi huu mtukufu wa Ramadhani hakutokuwa na kukumbatiana wala kushikana. Itakumbuka kwa sasa kuna mwezi wa Ramadhani pamoja na mfungo wa Kwaresma. Kwa hivyo basi Harmonize amemwambia Kajala hakuna kukumbatiana, hakuna kugusana, kila mtu anafunga. Umeona bwana, so hivyo ndivyo mambo yalivyo.
Right away.
Kwa hiyo Kajala yeye anafunga Kwaresma, Harmonize anafunga Ramadhani, kwa hiyo hakuna mambo ya kugusana. Hiyo ni kwa mujibu wa Harmonize Konde Boy. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, lakini pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.